Tena. Na niko na ushuhuda, nilisema sitaunyamazia, lazima niuseme. Nimekuwa college nikawa natafuta kazi kwa muda wa like 2 years, almost 2 years, na sipati kazi. Nimekuwa natembea hadi viatu vimeisha, sipati kazi. Nafanya online application sipati. Nikakuwa sasa najiuliza, jameni, kwani nilifanyia Mungu nini? Ikafikia wakati sasa nikawa naitwa interviews. Nafanya interviews but siitwi. Nafanya interviews but siitwi. Sasa ikafikia time siku moja, I think ni this month, pastor akasema kama unataka kupata kazi lazima uje unione nikuombee, na kama unataka uwe unamtumikia Mungu unatoa fungu la 10, nitakuombea na I'll make sure utapata kazi. Mimi nilichukua hatua nikaenda nikamwona, akaniombea. Tuliomba, tulipoomba akaniambia nifanye kitu moja. Aliniambia kwamba nikuwe na make sure every Sunday natoa sadaka, natafuta bahasha nzuri, naeka kitu. Nikamuuliza pastor, jamani nitakuwa naeka nini kwa bahasha? Na bahasha huwa inataka mtu aeke kitu nzito. Kaniambia usijali, eka chochote hata kama ni 20 bob weka. Kamwambia jamani pastor, hii si ni aibu weke 20 bob kwa bahasha. Kaniambia toa hiyo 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 20 bob toa, na ukitoa hivyo wewe ndio utakuja kuniambia. Baada ya majuma mawili nilifanya hivyo, nilitii venye aliniambia. Nikafanya hivyo, na last week niliitwa interview, nikaenda nikafanya, nikaqualify. Na sasa ile qualification nilipata, wenye walikuwa wananifanyisha wakaniambia hiyo position haiko, lakini tutakupatia nyingine na tuko na imani utaifanya vizuri. Sasa hapo walinipatia position nyingine, nikafanya, wakaniambia hiyo kazi unafaa uifanye hata kama hujaisomea utaifanya, tuna imani utaifanya vizuri, hata kama hiyo hauiwezi utaifanya tu, tutakufundisha mpaka uijue. Mimi nikashukuru Mungu hapo nikapata hiyo kazi.